Vinavyomshawishi mtu vyenye kujificha. Na ni kitu gani kinamshawishi mtu kimejificha? Ni shaitani aliyewakilishwa kwa mwanadamu. Anasema Ibn Kathir, fa innahu ma min ahadin min bani adam illa walahu qarinun yuzayinu lahu alfawahish, hakuna yoyote miongoni mwetu isipokuwa yuko na rafiki asiyemwacha katika majini, ampendezesheaye, anayempendezeshea maasi na mabaya. Sote tunayo shehe na maamuma, mwanaume mwanamke, mkubwa mdogo, mzee kijana, mcha Mungu muovu, sote tuko na asiyetuacha katika majini. Kazi yake ukiona jambo la shirki analikupendezeshea kama halina nuru. Ndio mtasikia watu wameingia kwenye shirki. Kwenye masala ya kuua anakupendezeshea kwamba hakuna tatizo. Ndio utasikia baadhi yetu tunaingia kwenye masala ya kuua, anakupendezeshea kama zina, tauba inakuaga au takusamehe. Sote hivyo basi, na riba na kuteta na kusema uongo na kuchonganisha na madhambi mengi, sote ndio pale utakutana mtu akikaa kwenye mjadala, kwenye kikao, akishindwa kumiliki ulimi wake mpaka anajikutana ameteta. Wala yaluhu juhdan fi lkhabal, na sheitani huyo ambaye humuoni anaitwa Alkhannas, hachoki. Hata ukijitahidi kuwa mcha Mungu aje, yeye hachoki, hajali. Unajua we mwanadamu ukitaka kuwachonganisha watu wawili ukashindwa, unafikiri unawahela, unawaacha. Lakini shaitani akikushawishi usisali leo ukasali, hatakuacha kesho. Na atakayelindwa ni yule aliyelindwa na Allah. Allah tujalie miongoni mwao. Na huenda maneno mtu asiyakubali, lakini maneno aliyatamka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi katika sahih anasema, ma minkum min ahadin illa qad wukila bihi qarin, hamna yeyote miongoni mwenu isipokuwa aliwekewaga rafiki mwenye kumshindikiza asiyemwacha katika majini. Qalu anta ya Rasulullah, kama Mtume na wewe kuna jini na wewe Mtume? Qala naam illa anna Allah ahanani alayhi fa aslam fala ya'muruni illa bikhair. Hata mimi ninaye, lakini Allah amenisaidiaga wa kwangu akasilimu. Sote tuko na majini, tuko na jini na tushawishi. Mtume naye alikuwa nalo, lakini limesilimu, alimwamrisha isipokuwa kheri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa itikafu, walikuwa wanakuja wake zake kumtembelea, lakini katika wake zake alikuwepo mke aitwaye Safia, alikuwa anaishi mbali kidogo, sio kama wakeze Mtume wengine wako karibu na msikiti, yeye anaishi mbali. Kwa ni usiku, Mtume akaona sitamwacha mwanamke peke yake apite usiku, acha nimshindikize. Akakutana na jamaa wawili barabarani, akawa wakawa wameenda haraka haraka, Falamma raaya Rasulullah sallam asraa, walipomwona Mtume kuna mwanamke wakaharakia. Faqala Rasulullah ala rislikum, Mtume akamwambia njooni, njooni, innaha Safiyatu bintu Huyay, akamtizameni huyu ni mke wangu Safia. Faqala subhanallah ya Rasulullah, wakamwambia Mtume, ila Mtume hatuwezi kutuzania wote tena. Qal, Mtume akamwambia, na hapa ndo mahali shahid, inna shaitana yajri min ibni adama majra dam, shaitani ana tabia kutembea kwa mwanadamu mwendo wa damu. Wa inni khashitu an yakdhifa fi qulubikuma shay'a au qala shar, na mimi nimeogopa asikutupieni kwenye nafsi yenu shari. Unaweza kuwa kuna mwenzako unamwamini kweli, lakini sheitani akawachonganisha kwa kuleta mambo mapya kwenye nafsi yako, kwa kumzania mwenzako, kumbe si. Kwa hiyo daima jikinge, usifanye kitu ambacho mwenzako atakuzania. Sheitani anapitiaga hapo hapo kutuchonganisha. Mwenzako amekuandikia message hukuiona kwenye simu, jaribu ujieleze, samahani, ulikuwa umeandikia message lakini sikujaliwa kuiona. Mwenzako alikupigia simu mara moja, mara pili, mara tatu, ujaribu kuelewesha, usikae tu kimya, ananizania kheri inshallah, bainisha. Umar bin Khattab anasema msijiingize sehemu ya kudhaniwa, mtadhaniwa na wale wenye kuwadhaniweni hawana lawama. Abubakar Siddiq alipotaka kufa alikuwa alipewa kwenye Baitu Mali Muslimin shamba la kumhudumia na familia yake, akamwambia lirudisheni. Akamwambia Abubakar Siddiq, ni haki yako hii, itabakia na familia yako baada yako watarithi. Akasema hapana, irudisheni. La uridu an adaa li ahadin maqala, sitaki nimwachie mtu baada yangu nafasi ya kunisema. Wewe jaribu sana, usimwachie mtu nafasi ya kukusema.
Shika kinyeni.
Kwa hiyo tunaweza kasema hili linatutisha, tutafanya aje ili tuepukane na ushetani? Zipo hadithi kadhaa zinabainisha njia ya kuepukana na sheitani, na pako hata maneno ya ulama wakubwa katika hilo. Imam Ahmad anasema anna alqalba mata dhakara Allah tasaghara ash-shaytan wa ghuliba wa in lam yadhkur Allah ta'azama wa ghalaba. Nafsi inapomtaja Allah, sheitani anakuwa mdogo na anashinda, lakini kama nafsi ya kumtaja Allah, sheitani anakuwa mkubwa na anashinda.